Kwa jina naitwa Geoffrey Joel Kayoyo. Mimi hapa kitu kilichonivutia zaidi mpaka naanza zoezi, nilimtafuta Mwalimu Mfaume kupitia Instagram yake, ukimsearch pale utamkuta. Nilipenda sana mazoezi yake ya Shaolin Kung Fu kutoka Tanzania. Nilivyoona Mwalimu Mfaume ni bora, anaweza kuliunganisha taifa kupitia Shaolin Temple Kung Fu, nikaona sina budi, bora nitoke Tunduma na kuja Dar es Salaam kumfuata mwalimu. Mazoezi ni uhai na mazoezi ni upendo. Kama unataka mambo mazuri, mtafute zaidi Mwalimu Mfaume. Ni mwalimu bora anayejua kufundisha na kuelimisha nini maana ya mazoezi. Taifa letu linahitaji nguvu kazi kupitia Shaolin Temple Kung Fu. Hatuna haja kwenda nchi za nchi. Mfalme anatosha kutufundisha na kutuelimisha nini maana ya ngumi na nini maana ya Kung Fu. Karibuni sana ndugu zangu, kutoka Tunduma mpaka Dar es Salaam ni rahisi sana kuliko kupanda ndege kutoka Dar es Salaam mpaka China. Ninachokifuata China ndio ninachokiacha Tanzania. Hapa hapa Tanzania tunapata mambo mazuri na mambo moto. Mfalme hoye. Big up sana Mwalimu Mfaume. Nimepata mengi, sikuwa hivi, nilikuwa ni mzito kiasi kwamba hata zoezi siwezi nikafanya. Sio kwamba namsifia wala namproud, hapana. Ukitaka na wewe kujua mambo mazuri, hebu njoo. Nilikuwa sijui kitu, lakini kupitia Mwalimu Mfaume nimepata mengi, action zipo, babu gombu. Yote haya nilikuwa sijui, lakini kupitia Mwalimu Mfaume na enjoy. Sio kwamba nacheka, najua nimepata mambo mazuri. Nitokapo hapa najua nini nitapata. Mfalme ni bora. Asante sana ndugu zangu. Ingia Instagram Mfaume, nenda YouTube utapata mambo mazuri. Namba zake utazikuta muda wote ule ukimpigia yeye anapatikana. Asante sana ndugu zangu, mkoa wa Tanzania nzima kwa ujumla, tunaomba tuorganize tujue maana Shaolin Temple ni nini. Asante sana Mfaume.